Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni kusema pole kwa familia, kwa miamba yangu, miamba ya familia yangu, na pia kwa miamba ya familia ya Jubilee. Mheshimiwa Kiaraho was a member of Jubilee Party. Even on the first election 2013, he was a member of TNA. Na TNA ndio ilizaa Jubilee, na hiyo historia mnaijua. Na kama vile wengine wamesema ni kwamba yeye amekuwa mtu ya heshima. Mambo ya chama hajacheza naye. He knew what to do as an elected leader in a party, a national party like Jubilee. I also knew how to work with other parties, because once elected, it is important that you work with others for purposes of delivering for the people who elected you. Na kwa sababu tulikuwako kule Ol Kalou, na kama vile Mheshimiwa Kwenya amesema hatukupata nafasi ya kusema, na tulikuwa pia na Secretary General wetu wa Jubilee, Mheshimiwa Kenta ambaye yuko hapa, alikuwako kule Ol Kalou. Sisi na pia kwa niaba of our party leader, tunataka kusema pole kwa familia, pole kwa watu wa Ol Kalou, na tuseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza yaiga kwa Mheshimiwa Kiaraho, na yametajwa, haina maana nirudie sana, lakini ingine ambayo hii mtu amesijui amekuja akasema walikuwa wanaitana Tunugu, amesema hapa, na pale tulikuwa naye bunge Mheshimiwa Guyai. He was a very humorous gentleman. And other than telling jokes, he also knew how to appreciate jokes from others. And I'm sure some of the jokes that we saw huko Ol Kalou are not his type of jokes. Na sitaki niingilie hayo. Lakini ni vizuri niseme ya kwamba siasa ni mzuri na kuwa kwa chama ni mzuri. Wale ambao wanakuwa those who wants to become leaders in the coming days, is good to be in good parties that are stable, national parties that have role models. Lakini usiweke siasa uchuki, haina maana kuwa na chuki. Those of us who served with Kibaki, served with Uhuru, served with so Moi, hapana weka chuki kwa siasa. Kuwa na msimamo ni kitu ya maana. No rumena. Na nimalize na kusema hivi, kwa sababu sisi ambao tuko opposition tunataka kufanya bidii tutoe wale wako kwa serikali. Ujue ya kwamba ona wa maruta ugakorwo ũrĩ o mũnene wao. Koguo weka bidii na njia ya heshima, lakini tuhakikishe kwamba Kenya hatuibomoi kwa maneno mengi ambayo haitatusaidia. Kazi lazima ifanywe, kama haijafanywa tutasema haijafanywa, lakini Kenya iko na maana zaidi. And that is why I liked Kiaraho. He was a real, by the way, wakiwa na Mheshimiwa Kwenya, they were the last Jubilee members to visit me in my Jubilee office while we were struggling. And I really respect them, they are friends. And nasema pole kwa familia. Jackie, thank you so much for allowing and the family allowing Mheshimiwa Kiaraho to be a member of parliament using our party, kwa sababu hiyo pia ni jambo ambalo lazima familia ifanye. La mwisho, why it is important for parties also to have respect for members of parliament, current and former, or let me say it differently, why it is necessary for members of parliament to be respected also by the parties. Parties exist on account on the efforts that were made by those members of parliament. If it wasn't for those members, we can't pay rent. We earn money from the government because they are members of parliament. But also because those who never made it, kama Guyai, Na mimi pia walichangia kuleta kura kwa chama. Kwa hivyo wote tuheshimiane na twende mbele. Na familia poleni, we will work together to ensure what Kiaraho was doing in Ol Kalou is done. Lakini like I have said, we have our Secretary General hapa na wengine wengi ambao wamekuja na tulikuwa kule Ol Kalou, na ni asante sana kwa team Kiaraho for what you achieved. Thank you so much. Mheshimiwa Kwenya, I respect you. Asante sana.
Sasa mkinikubalia, Your Excellency the Deputy President, tuna wabunge wengi ambao wamekuja siku ya leo, na kwa sababu huyu ni mmoja wetu, ningalipenda tu mkanyange hapa mbele niwafanye introduction kama mko hapa, ama niwapatie microphone vile mliona spouses of members of National Assembly waseme majina yao kwa haraka wakienda, ili tafadhali kujeni, John, wabunge wote. Niko na wabunge kama 19 hivi 20, na atakayeongea kwa niaba ya wabunge wote ni Sabina Chege ambaye pia ni kiongozi katika chama chetu cha Jubilee. Karibuni, karibuni.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Michael Muchira, mbunge wa Oljororok. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Mheshimiwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mheshimiwa Kangogo Bowen from Elgeyo Marakwet County, Marakwet East.
God is good. Mimi naitwa Samuel Gachobe, MP Subukia, Nakuru County.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mheshimiwa Kareke Mbiuki kutoka Mara Constituency, Tharaka Nithi Stronghold. Serving fourth and final term.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara kuma kũrĩa itũra rĩa Ruiru, na mũthuri ũyũ ararĩ mũhoreri mũno, ithuothe tũmũkobie. Asanteni.
Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Duncan Maina Mathenge, mũmbunge wa Nyĩrĩ Town.
Mwathani arogocwo. Njĩtagwo George Gachagua, mũmbunge wa Ndaragwa. Thank you.
Kwa majina ni William Kisang, Senator Elgeyo Marakwet County. Jackie and your family, pole sana.
Mungu asifiwe. Fabian Chule Muli, MP Kangundo constituency kutoka Ukambani. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kagombe kutoka Gatundu ya Kusini.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Marianne Kitany, mbunge wa Aldai constituency huko Nandi County. Poleni sana familia.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kuria Kimani, mũmbunge wa Molo. Poleni sana kwa watu wa Ol Kalou, poleni sana kwa familia.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gathoni wa Muchomba, mũjumbe wa Githũngũri. Pole sana kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa familia ya our friend David Kiaraho, Your Excellency the Deputy President, and all protocols observed. Njĩtagwo Sabina Wanjiru wa Chege, na mũthuri ũyũ ũkomete haha ararĩ mũrata wakwa na tumĩte kĩama kĩmwe kĩa Jubilee. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kanya karĩa atũheire turute wĩra na Mheshimiwa Kiaraho to twaingĩrire nake bunge kuma mwaka wa 2013. Ya pili ni kusema ya kwamba huyu mheshimiwa ambaye yuko hapa alikuwa mheshimiwa wa amani sana. And so the family of Honorable Kiaraho, najua you already have received our apologies for what happened, na tunataka kusema ya kwamba we would like to bury Kiaraho the way he lived his life. Kiaraho loved everybody na akakaa na akaishi kwa amani na kila mtu. Nimeshukuru sana Mheshimiwa Kioni kwa sababu ya matamshi yako. As a nation we want to work together. We can disagree, tunaweza kuwa hatu Kubaliani maneno yote, lakini heshima si utumwa. It is important that as a nation we respect the positions that God has bestowed to our leaders, but most importantly also we respect the people who give us these positions.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Engineer Kiragu, ndiye mbunge wa area hii, na kwanza Your Excellency the Deputy President, familia ya my friend Kiaraho, Majority Leader wetu na wageni wote ambao wamekuja, wachungaji wote, karibuni hapa Limuru. Sisi kama watu ya Limuru tuko na bahati kwa sababu Bwana Kiaraho, kama vile tumeambiwa na familia, alipenda alazwe hapa. Kwa hivyo tunajua hii ndiyo nyumba yake ya pili ama makao yake ya pili. Kuna ile makao yake kule Ol Kalou. Huyu Kiaraho alikuwa rafiki yangu, tulikuwa naye kwa kamati ya Roads and Transport 11th Parliament, na tulikuwa na yeye hata wakati huu. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wote wa kamati yetu ya parliament ambapo tulikuwa tunakuwa pamoja, tungetaka kuleta rambirambi zetu kwa familia. Na lile lingine, sisi kama hapa Limuru tulikuwa tunaomba sana that ibada hii ya Mheshimiwa Kiaraho iwe ibada ya kuomba Mungu, kushukuru Mungu, kusimama na familia kwa vile mwenda zao Kiaraho alikuwa anaishi. Hapa Limuru ndio uso wa nchi hii yetu. Ukija hapa utakuta Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wachina, Wahindi, Wazungu hapa. Kwa hivyo hapa tunaongea kama Wakenya, tunakuwa tunashirikiana na watu wote bila ubaguzi, na vile yeye amesema his resting place itakuwa hapa. We know it was from his heart that he will rest a place where there is no ubaguzi wa wewe ulitoka wapi, unaenda wapi, bora tu uwe Mkenya na mtu ambaye anapenda nchi hii. Ile maneno tuliona kule, tulisema kwa Mungu, tafadhali siku hii iwe vile mimi naona inaendelea, na ni heshima kubwa kwa familia na kwa wale ambao tulikuwa tunamjua Architect Kiaraho. Mimi nimekuwa na shida kwa sababu kuna watu walikuwa nasema ni mimi nimeenda, walikuwa na unajua Kiragu na Kiaraho iko karibu sana, lakini mi najua Jackie and your family, yeyote ambao mumesema hapa, we know it is true. He has worked for you, and our prayers here is that the God who has kept you and given you that life, he will continue standing with you, blessing you, even for your kids to grow like his father wanted. Kwa hivyo sisi kama watu ya Limuru tutakuwa na nyinyi, tutafanya lolote ambalo tunaweza, lakini watu ya Nyandarua, hata nimemwambia gavana Badilisha hapa hata wengi wetu tuko na makao huku. Kwa hivyo sio ati jambo kubwa kuona mtu ako na makao Ol Kalou na mwingine hapa. Hapa majority leader hapa niko na wabunge sitting and former more than 15 who are resident here, lakini hiyo hatuongei kwa sababu si lazima tukae vile tunakaa, lakini ile kitu ya muhimu ni kumwomba Mungu na kuhakikisha kila mtu anapatiwa heshima, na vile nyinyi mmekuja na njia ya kupatia heshima familia na yule mwenzetu tunaye kuenda kupumzika. Asante sana.
Thank you.
Asante sana mbunge, our host today, Mheshimiwa Kiragu. Nimearifiwa pia tuna speaker ambaye alikuwa speaker wa Nyandarua County, Wahome Ndegwa. Sijui uko wapi, ulikuwa rafiki sana wa mheshimiwa. Pia kuna MCA wa area hii Limuru East, Mheshimiwa Kawa Boy. Sijui, oh, asante sana mheshimiwa, mpigieni makofi mazuri. They are hosting us today. Kuna timu ingine ambayo tungiaga kuma recognize ma na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno na mheshimiwa, nĩ ngũigua ta tũgũkorwo tũhĩtĩtie. Timu ya Kiaraho, rũgamai na igũrũ. Team Kiaraho, simameni juu. Simameni, simameni, simameni. Hiyo timu yote ndio imeweza kufanya kazi na Mheshimiwa Kiaraho. Wamefanya kazi kubwa kubwa sana miaka 13. Hebu tuwapigieni makofi mazuri. Mungu awabariki sana, Mungu awapatie faraja. And huyu ni Mungu wa chance ingine, atawapatia another chance, na hiyo chance itakuwa. Asanteni sana. So kwa sababu ya muda mimi sitaki nipitishe pale, lakini nataka nimkaribishe Mheshimiwa Faith Gitau ambaye ataongea kwa niaba ya kamati ambayo tumekuwa tukishughulika na mambo haya. Kisha akimaliza atanirudishia microphone niendelee na ratiba mahali ambapo tumebakisha. Na Mheshimiwa Faith, labda mnaweza kuja na kamati ambao wanakamati ambao wako hapa, kina Marian. Naona tu Marian, sijui kama kuna John tu hapa. Unapoongea, we are going to frank you na Mheshimiwa Engineer Kiragu. We were a big team, lakini wale ambao wameweza kufika leo ni hawa wanne, na utaongea kwa niaba ya kamati yetu. Karibu mheshimiwa.
Asante, asante sana. Your Excellency, Deputy President, Professor Kithure Kindiki, CS Miano, Majority Leader Kimani Ichung'wah, protocols observed, na family ya Kiaraho, Jackie and your children, na andũ othe arĩa mokire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Leo hii nimekuja hapa kulete rambirambi zangu na za watu wa Nyandarua as a whole to Jackie and your children. Tumekuwa na wewe all through this time, and today is the day, and I continue praying that God will comfort you, give you the strength, and I know that everything will work out for your good because you love God. In a special way, I want to recognize Kiaraho team. That team you see there is the team that is behind Kiaraho's success in Ol Kalou. Mungu awabariki sana. Tunawaenzi na tunawaombea that all shall be well. Sitaongea mengi, tumekuwa na nyinyi. Naomba tu Mungu atatuonyesha hapo mbele vile itakuwa.
Thank you so much, my co-chair and members of that ad hoc committee ambayo ilikuwa inasukuma mambo haya, na leo ndio tunafika tamati ya mambo haya. Nimearifiwa ya kwamba mheshimiwa wa Kiambu, Mheshimiwa Mashwa, ameingia. Ni huyo, mpigieni makofi. Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana wa jimbo letu la Nyandarua ili aweze kuleta risala zake za maombolezi na kufariji familia. Karibu sana gavana. Pigieni makofi mazuri. Asante.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Kwenya. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kindiki, familia ya Mheshimiwa Kiaraho ikiongozwa na Mama Jacqueline na watoto, familia, kanisa, viongozi wote ambao tumekuja kumsindikisha ndugu yetu, wale wananchi kutoka hapa Kiambu, kutoka sehemu nyingine na kutoka Nyandarua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Mimi niko hapa kumwomboleza ndugu yangu. Tangu watu waanze kuongea, hakuna yule ameongea kama neighbor. And you know they say you can choose a friend, but you cannot choose your neighbor. Mimi ni moja ambaye shamba letu linapakana na la mheshimiwa. Nimemjua mheshimiwa huyu tukitembea bila viatu, tukienda hiyo shule unasikia inaitwa Munyeki Primary. Mungu alitubariki kwa njia tofauti tofauti, kimasomo na mambo mengi, na tumerudi tena kukutana na mheshimiwa katika tukitafuta uongozi wa Nyandarua. Kwa hivyo niseme nimemjua.